Ngoma inaanza, kuna hao mabinti huwezi kuamini wanapitia maisha magumu, wanateseka kinoma. Wakati hao mabinti wanatokea kwenye bonge moja la familia ya kitajiri, lakini huwezi kuamini hawa mabinti sasa hivi wanateseka kinoma. Huyu binti mmoja jina lake anaitwa Joy, na huyu mwingine jina lake anaitwa Happiness, na huyu mama yao jina lake anaitwa Else. Basi huwezi kuamini wanajikuta wanateseka kinyama, na wakati wao wanatokea kwenye bonge moja ya familia ya kitajiri. Huwezi kuamini baadaye wakawa wanafunga safari kwa ajili ya kuja hapa mjengoni ili kukamata utajiri wao pamoja na mali. Sasa hapa mjengoni pana huyu mama mmoja hivi jina lake anaitwa Maureen pamoja na mtoto wake anaitwa Kamsi. Huwezi kuamini mama Maureen pamoja na Kamsi ni watata kinyama, lakini huwezi kuamini Joy pamoja na Happiness na huyu mama Else wenyewe wamekuja hapa mjengoni kuhakikisha kwamba wanapata haki yao ya utajiri. Sasa wanachokipitia hapa mjengoni unaambiwa kilikuwa ni kisanga. Cha kwanza, embu subscribe channel halafu karibu kutazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo mmoja hivi wa kifahari kinyama, na hapa ndani anaishi chifu mmoja hivi jina lake anaitwa Chifu wa Hamba. Huwezi kuamini leo dada wa kazi akawa anaingia hapa ndani kwa Chifu wa Hamba, na ile anakuja kumwambia kwamba chifu, unajua chifu, chakula tayari. Lakini huwezi kuamini kumbe huyu tajiri Chifu wa Hamba ameshapoteza maisha, halafu alikuwa ni bonge moja la tajiri. Sasa huku ni upande wa pili kwenye moja kati ya kibanda fulani hivi, maisha ni magumu kinyama, unaambiwa. Basi wahaini wenzetu geto wanaendelea kuisoma tu namba, unaambiwa. Sasa huyu mama jina lake anaitwa S, akawa anapigiwa simu, lakini huwezi kuamini huyu mama ana kiburi kinyama. Huyu mama alikuwa hataki kupokea simu licha ya kwamba huyu mama hapa ndani anaishi maisha magumu kinoma. Huyu mama yupo na watoto wake wawili, mmoja anaitwa Joy na mwingine anaitwa Happiness. Huwezi kuamini wanaishi maisha magumu kinoma, lakini mara ghafla mama akawa anapewa taarifa kwamba huwezi kuamini baba yake na mama amepoteza maisha, na huyu mama anaishi maisha magumu kiasi hiki, lakini kumbe baba yake ni bonge moja la tajiri. Na huku upande wa pili ni kwenye moja kati ya mazingira fulani hivi ya kifahari kinyama. Basi pana udada mmoja, udada jina lake anaitwa Maureen. Huwezi kuamini anatokea maisha ya kifahari tu. Asubuhi na mapema leo akawa anapokea simu, na Maureen akawa anashangaa ghafla anapewa taarifa eti baba yake mzazi Chifu wa Hamba ameshapoteza maisha, kwa hiyo mama anapaswa kuelekea mjengoni. Da, huwezi kuamini Maureen ile akawa anashangaa tu. Na huku upande wa pili kwa mama Elsie akiwa na mtoto wake Joy pamoja na Happy, ile baada ya kupewa taarifa kwamba tayari baba yake na mama ameshapoteza maisha, huwezi kuamini wakawa wanajiandaa kuelekea kwenye msiba, lakini mama ni mtata kinoma kwa watoto wake. Yaani huyu mama Elsie, huwezi kuamini mama pamoja na watoto wake ni Waswahili Swahili kinoma. Yaani hawa, we acha tu. Na huku upande wa pili kwenye familia ya kifahari ya kina Maureen, huwezi kuamini naye pia akawa anajiandaa kuelekea kwenye msiba wa babake. Lakini Maureen akawa anasema unajua naenda kukutana na dada yangu Elsie. Yaani najua tutagombana huko manake mimi na dada uwaga hatuelewani kabisa. Lakini mume wake na Maureen akawa anasema usijali, mke wangu twende kwenye msiba. Na huku upande wa pili huwezi kuamini kwa Elsie akiwa na watoto wake wawili Joy pamoja na Happiness, huwezi kuamini wakawa wamerequest gari ile tayari kabisa wanasubiria ije kuwabeba. Lakini huku upande wa pili kwa Maureen, huwezi kuamini amekuja na bonge moja la gari ya kifahari hapa kwenye msiba wa babake. Na Maureen amekuja pamoja na mtoto wake Kamsi na huyu mume wake mmoja anaitwa Lucas. Wenyewe wamejipata tu wanaishi maisha ya kifahari. Na ili wakawa wanaingia hapa mjengoni kwa Chifu wa Hamba, manake tayari chifu baba yake na huyu mama ameshapoteza maisha. Huwezi kuamini akawa anakaribishwa na mlinzi, wanafurahia tu kuingia hapa ndani. Na huku upande wa pili huwezi kuamini kwa huyu mama Elsie. Huyu mama yeye anakuja kukodi taxi na yeye aonekane kama ana hela. Huwezi kuamini akaa na kodi taxi pamoja na watoto wake wanakuja kuzama ndani. Mtaxi fulani hivi mbovu mbovu unaambiwa. Yaani IST moja hivi bovu dunia nzima. Huwezi kuamini mama Elsie pamoja na mtoto wake Joy pamoja na Happy ile wakawa wanakamata igari wanakuja kuingia nayo mpaka hapa mjengoni. Sasa huyu mama Elsie, mama unaambiwa ana jeuri kinyama. Ile anaingia tu hapa ndani, kwanza kaa anakamata funguo anamtupia mlinzi kwamba mlinzi, kamata funguo ya gari yangu hiyo. Ha, Watoto wanashangaa tu, mama, hii gari tumekodi ujue, sio ya kwako mama. Lakini huwezi kuamini mama Elsie anavimba kinyama kama vile mama ana pesa. Lakini kumbe huyu mama anatokea maisha magumu kinoma, wakati baba yake ni bonge moja la tajiri. Na ndio maana mama Elsie leo amekuja kushiriki mazishi ya baba yake. Huwezi kuamini Elsie pamoja na watoto wake wawili, yani Joy pamoja na Happy, watoto ni wakorofi dunia nzima unaambiwa. Ile wakawa wanazama mjengoni. Yani huwezi kuamini Joy pamoja na Happy ile tu wameingia sebreni kwa babu yao, huwezi kuamini wakawa wanaleta vituko kinoma hapa ndani. Da, oya, basi unaambiwa hawa watoto ni jeuli. Mama kaa anasema endeleeni, yani mkiendelea kuleta ukorofi nitawatolea ndala hapa, endeleeni kuleta ukorofi. Na watoto ile wanashangaa tu, yani mama, tulikuwa tunaishi maisha magumu, kumbe babu yetu ndio amekuwa tajiri kiasi hiki. Mama kaa anasema embo kausheni. Masaa yakaendelea kusonga mbele na baadaye ikawa ni muda wa msosi hapa ndani. Huwezi kuamini Elsie pamoja na watoto wake wawili Happy pamoja na Joy wakawa wanapakua chakula, lakini wanakula hao. Sasa kumbe hapa mjengoni pana huyu dada mdogo wake na Elsie, udada Maureen, yeye alikuwa hajala kabisa. Huwezi kuamini anakuja hapa sebreni, anashangaa dada yake Elsie pamoja na watoto wake wameshamaliza chakula chote. Huwezi kuamini mama Maureen ili anakuja kufungua kwenye poti angalie, anakuja kujikuta kaachiwa mifupa tu. Yani mama Maureen pamoja na mtoto wake Kamsi na mume wake Lucas, huwezi kuamini wanakuja kujikuta wanakosa kabisa chakula. Manake dada yake Elsie ameshamaliza yeye pamoja na familia yake. Huwezi kuamini huyu mama Maureen, yeye mama kajipata pamoja na mtoto wake Kamsi na mume wake Lucas. Wakawa wanasema okay, hamna shida, tutaenda kununua tu pizza tutakula. Sasa Elsie amebakia hapa sebreni pamoja na watoto wake ni vituko kinyama. Na baadaye Elsie akawa anasema unajua, na bado yani nitamkomoa mdogo wangu Maureen hapa mpaka ajute. Basi Elsie akawa anakumbuka kipindi hicho ugomvi wao hawa wawili ulivyoanza. Ilikuwa ni kipindi Elsie alivyokuwa binti mdogo. Basi binti alikuwa anakuja kwa baba. Huwezi kuamini baba akawa anampa taarifa Elsie kwamba unajua Elsie, yani mdogo wako Maureen amefaulu kinoma na ataenda kusoma nje ya nchi. Ila wewe yani Elsie ni dada, ila cha ajabu umekuwa ni dada kubwa jinga, manake hata ueleweki. Basi huwezi kuamini kuanzia hapo Elsie akajikuta anamchukia kinoma mdogo wake Maureen. Ile wakawa wanakuja huku ndani wanagombana tu, yani Elsie wanagombana kinoma pamoja na mdogo wake Maureen. Huwezi kuamini dada Elsie akawa anapigwa kinoma na mdogo wake Maureen mpaka Maureen anaenda kukamata kisu ile tayari kabisa kuja kummaliza Elsie. Lakini kwa bahati nzuri baba akawa anakuja kuamlia ugomvi. Basi yote Elsie anakumbuka, kumbe Elsie ana hasira kinoma na mdogo wake kwa sababu dada mtu anakumbuka zamani alikuwaga anapigwa kinoma na Maureen, na Maureen alikuwaga ana akili kinoma kumzidi Elsie, na Maureen alikuwa amechaguliwa kwenda kusoma nje ya nchi. Basi hiki kitu ndio kilikuwa kinamtesa kinoma Elsie. Sasa hii leo baada ya Elsie kukumbuka, huwezi kuamini hapa mjengoni akaa anakuja huyu mwanasheria. Mwanasheria amekuja hapa ndani, anasema amekuja kuwapa usia kama jinsi ambavyo baba yao kabla hajapoteza maisha aliacha moja kati ya video hapa kwenye laptop. Huwezi kuamini mwanasheria akawa anasema Elsie pamoja na Maureen wamsikiliza kile ambacho baba ameacha kama usia, na mwanasheria akawa na play hii video. Huwezi kuamini baba chifu wa Hamba akawa anaongea. Huwezi kuamini baba akaanza kutoa usia na akampongeza kinoma binti Maureen kwamba binti, yani kwamba kila mwanaume hapa duniani angekuwa anapenda kuwa na binti kama Maureen. Moja kati ya binti yangu ambaye umesoma kweli kweli, yani kila ndoto ya mwanaume anapenda kuja kuwa na binti kama wewe. Huwezi kuamini Maureen ile akaa anachekelea tu, na baadaye akaa anakuja kumpongeza pia na Elsie kwamba Elsie, wewe ndio ni moja kati ya binti yangu mwenye nguvu, yani wewe ndio kama jasiri wangu Elsie. Sasa basi mabinti zangu wote wawili sikilizeni, kama mmebahatika kuiona hii video, jueni kabisa baba yenu nimeshapoteza maisha na mko hapa kwa ajili ya kuja kufanya mazishi. Sasa nataka niweke jambo moja wazi, najua nyi wawili mna ugomvi kati yenu. Hapa sasa hivi ninavyoongea mwili wangu uko mochwali. Sasa ikatokea mmegombana hapo ndani kabla hamjafanya mazishi yangu, wacha niwaambieni, mali zangu zote na kila kitu na pesa zangu zote hakuna hata mmoja atakayerithi. Kwa hiyo ninachohitaji mje kunipa heshima yenu ya mwisho baba yenu bila kugombana hapa ndani na mpatane. Yaani mkiendelea kugombana tu basi mimi nitafanyiwa mazishi na mwanasheria kisheria, na alafu kati yenu nyinyi wawili, yani Maureen pamoja na Elsie, hakuna ambaye atapata urithi wangu. Lakini huwezi kuamini huyu mama Elsie akawa jeuri kinoma. Hii kwamba pesa kitu gani? Pesa zenyewe kanazo tu, mimi sijali wala cha nini. Yani huwezi kuamini baba hajamaliza kuzungumza, ila hawa wawili tayari wakawa wameshaanza kugombana. Maureen pamoja na Elsie huwezi kuamini wanagombana kinoma, nao ni ugomvi wao tangu zamani walivyokuwa watoto wadogo. Lakini baadaye mwanasheria akawa anasema tulieni, sikilizeni video mpaka mwisho. Huwezi kuamini kweli baba akawa anaongea kwamba ikatokea mmenifanyia mazishi na kuniaga kwa heshima, basi hizi mali zangu mtagawana vizuri kati ya Elsie pamoja na Maureen. Mimi ninachotaka mniage kwa heshima baba yenu na mkae hapo ndani bila kugombana kwa takriban mwezi mzima. Kama mkiniaga kwa heshima, basi huwezi kuamini mali zangu zote mtagawana.
Na kama mkigombana, huwezi kuamini mazishi yangu yatafanywa na mwanasheria, halafu mali zangu zote hakuna hata mmoja atakayepata. Ni hayo tu, mi baba nimeshamaliza. Lakini huwezi kuamini mama Elsie akaa anasema nani anajali. Elsie ile akaa anaondoka ana hasira kinoma, anakuja kuzama chumbani. Basi mtoto anamuuliza mama, mama, hivi inakuwaje tunaishi maisha magumu vile afu mama unajeuri kiasi hiki, wakati babu yetu alikuwa na bonge moja la mjengo hapa mjengoni, na anasema mumfanyie tu mazishi bila kugombana, afu mtapata hizi mali zake. Mama, kwa nini usifanye hivyo? Lakini huwezi kuamini mama Elsie yani mtata kinoma, hata haelewi yani. Huwezi kuamini baadaye mama Elsie akawa anawasimulia watoto wake kwamba unajua Morini yeye alikuwa anapendwa kinoma na baba, na Morini yeye ni mkorofi. Yani huwezi kuamini mama Elsie yeye akawa anawajaza chuki watoto wake, watoto wake na Elsie wamchukie Morini nao pia. Basi huwezi kuamini mama akawa anawajaza chuki kinoma hawa watoto, wakati kumbe ugomvi ni wa wawili tu kati ya Morini pamoja na Elsie. Lakini huwezi kuamini Elsie akawa anasema yani mchukieni yule Morini, Morini ndio sababu ya majanga yote haya, na ndio maana sisi tunaishi maisha magumu kule. Huwezi kuamini masaa yakaendelea kusonga mbele. Huwezi kuamini binti Joy alikuwa amekaa pa mazingira ya nje. Basi pana huyu mtoto wa mama Morini akaa anakuja. Huyu mtoto anaitwa Kamsi. Akaa anamuuliza, Joy, mbona umekaa hauna furaha kiasi hicho? Lakini huwezi kuamini baadaye pia Happiness akawa anakuja. Happiness pamoja na Joy wakawa wanakuja kujikuta wana mzingua kinoma huyu dada Kamsi. Wakati Kamsi alikuwa amekuja tu kumuuliza Joy unaendeleaje, lakini huwezi kuamini Joy pamoja na Happy wanaendeleza chuki jinsi ambavyo amefundishwa na mama Kamsi. Basi baadaye Morini akaa anakuja anambeba tu mtoto wake Kamsi, na mama Morini anakuja huku ndani na mume wake ile analalamika tu, yani kwamba dadangu Elsie nashindwa kumuelewa kabisa, kawafundisha watoto wake tabia mbaya. Yani dada yangu Elsie mimi nashindwa kabisa kumuelewa. Huwezi kuamini watoto wake wakawa wanakuja kuletea ugomvi kwa mwanangu Kamsi, lakini mume wake na Morini huyu mshikaji Lucas akaa anamtuliza tu Morini kwamba unajua mke wangu Morini, wewe tulia, kila kitu kitakuwa sawa, usiogope, hamna haja ya kuendelea kuleta ugomvi tena hapa ndani. Kumbuka mmekuja hapa ndani kwa ajili ya kumwaga baba yenu, kumfanyia mazishi na kumpa heshima ya mwisho. Kwa hiyo hamna haja ya kugombana. Lucas akawa anajaribu kumtuliza mke wake Morini, Morini asiwe mgomvi, asigombane na dada yake Elsie. Lakini Morini ile akaa na hasira, akaa anaondoka tu. Basi huku ndani ni kwa bibi Elsie. Huwezi kuamini Elsie akaa anakuja kuzama hapa chumbani, na Elsie baada ya kuzama hapa ndani basi akawa anakumbuka zamani Morini pamoja na Elsie walikuwa wanagombana kinoma. Yani hapa ndani zamani kati ya Elsie pamoja na Morini unaambiwa basi hapa ndani palikuwa hapatoshi. Basi pana huyu mama msaidizi wa kazi akaa anakuja kuamlia ugomvi. Hii yote anakumbuka dada Elsie alivyokuwa hapa ndani, jinsi ambavyo Elsie alikuwaga anaonewa kinoma na mdogo wake Morini. Basi huwezi kuamini baadaye baba yao chifu akawa anakuja. Elsie akawa anamwambia baba, baba, yani mdogo wangu Morini ananionea kweli kweli, alafu baba unamtetea hivi kwa nini baba? Kumbe udada Elsie ni kama bado ana hasira za zamani, kwa sababu Elsie alikuwaga anapigwa kinoma na mdogo wake Morini anaonewa, alafu baba akawaga bado anamtetea Morini. Huwezi kuamini Elsie anakumbuka yote haya akiwa hapa ndani. Elsie anaamini kabisa baba yake chifu alikuwa hampendi dada Elsie, manake Elsie kila alikuwa akienda kushtaki kwa baba kwamba baba, mdogo wangu Morini ananipiga, lakini huwezi kuamini baba alikuwa hajali kabisa. Basi binti Elsie akaa anaona kabisa kumbe baba alikuwa hanipendi. Sasa anapoendelea kukagua hapa ndani akaa anakuja kukutana na hizi barua. Huwezi kuamini kumbe baba kaacha hapa ndani barua za kutosha na kamwachia udada Elsie. Basi baba akaa anaeleza kwenye moja kati ya barua kwamba unajua Elsie mtoto wangu, mimi nilikuwa nakupenda sana, lakini wewe unahisi kama nilikuwa sikupendi. Kipindi ambapo mdogo wako Morini alikuwa anakupiga, nilikuwa naenda chumbani kwake, nilikuwa namkanya na nilikuwa namwambia aache kabisa hii tabia, kwa sababu wewe Elsie ni dada yake. Sasa kwa nini anakufanyia ujinga ule? Kwa hiyo binti yangu Elsie, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Mi baba yako nilikuwa nakupenda sana, na mi baba yako nilikuwa najivunia sana wewe, lakini sikutaka kuwagombanisha wewe na mdogo wako, ndio maana nilikuwa najifanya kama namtetea mdogo wako, ila nilikuwa namkanya kweli mdogo wako Morini, hakikisha nakuheshimu. Huwezi kuamini yote Elsie akaa anasoma hapa ndani kwenye barua, na huku mdogo mtu Morini kweli anakumbuka kwamba baba alikuwa anamkanya kweli Morini, Morini asiwe anagombana na dada yake Elsie. Kweli Morini na ile kama akawa anawaza. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Basi umama wa kazi akaa anazungumza na mshikaji mfungua mageti hapa ndani kwamba unajua udada Elsie ndio mkorofi, na huwezi kuamini mama yao na mabinti alikuwa mama mzuri kweli kweli, alikuwa anaitwa Madam Amba. Mimi nimekaa naye hapa ndani, alikuwa ni madam mmoja mzuri kweli kweli, yani Mungu amlaze mahala pema peponi.
Manake alipoteza maisha alivyokuwa anajifungua yule binti Maureen. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Huwezi kuamini mwanasheria tayari kashaondoka hapa ndani, na udada Maureen basi akaa anafunga safari anakuja kwa mwanasheria kwamba mwanasheria, embu sikia, hatuwezi kugombana tena pale ndani, embu turuhusu tufanye mazishi ya baba. Lakini mwanasheria akaa anasema nyi bado mnagombana, sasa nyi kama mnagombana bado itakuwa ni ngumu kufanya mazishi. Lakini udada Maureen akaa anasema mwanasheria sikia, sasa hivi sisi hatuwezi kugombana tena hivi nakwambia. Mwanasheria akaa anasema okay poa, sasa hivi niko busy, baadaye nitakuja tuongee vizuri. Huwezi kuamini huko ni upande wa pili kwa dada Elsie. Elsie akiwa hapa ndani akaa anashangaa anakuja huyu mume wake na Elsie, na huyu mshikaji sasa hivi aishi na Elsie. Basi alikuwa amekuja hapa mjengoni manake amesikia baba yake na Elsie ameshapoteza maisha, lakini huwezi kuamini mama ni mtata kinyama. Yaani mama Elsie akawa anampigia kelele kinoma huyu mshikaji. Basi baadaye mpaka Maureen anakuja akaa anashangaa tu, hii Elsie mbona anamfukia hivi baba watoto wake? Kumbe hasira zote za Elsie na ugomvi wote wa Elsie, kwa sababu zamani Elsie alikuwaga anaonewa kinoma na kaa nafikiri kwamba hakuna mtu wa kumtetea. Ndio maana sasa hivi huwezi kuamini Elsie huwaga anapiga makelele ile anafoka kinyama yani. Huwezi kuamini Elsie akaa anamwambia mtoto wake Joy pamoja na Happiness, hebu kwanza pandisheni upande wa juu, ondokeni hapo kwa baba yenu. Wakati leo baba alikuwa amekuja kwa ajili ya watoto wake, na hawa watoto wake na mama Elsie kuna mmoja amezaliwa siku kama ya leo. Huwezi kuamini mama akaa anakuja huku chumbani, anakuja kuwapa keki watoto wake. Sasa watoto wanamuuliza mama, mama, baba yetu yuko wapi? Lakini mama, huwezi kuamini mama ana majibu kinyama. Anawambia hebu tulieni huko, baba yenu anahusu nini? Hebu achana naye. Siku zikaendelea kusonga mbele. Huwezi kuamini leo mama Elsie akaa anafunga safari, naye pia anakuja kwa mwanasheria kwamba mwanasheria, nimekuja hapa, mimi nataka tu tufanye mazishi ya baba yangu. Mi pamoja na mdogo wangu Maureen sasa hivi tutakuwa hatugombani tena. Lakini mara ghafla huwezi kuamini Elsie akaa anapigiwa simu na anakuja kupewa taarifa moja hivi na mshtua kinoma dada Elsie. Kumbe uko nyumbani kwa mdogo mtu Maureen. Huwezi kuamini Maureen akaa anamwambia mtoto wake Kamsi kwamba sasa hivi Elsie ameondoka hapa mjengoni. Sasa atakavyorudi nataka hakikisha anawakuta watoto wake wapo nje ya mjengo. Yaani tuwatimue kabisa watoto wake na Elsie, wabebe mabegi yao yote wakae nje ya geti. Masaa akaendelea kusonga mbele. Maureen akaa anakuja kwa Joy pamoja na Happy, ile wanawazingua tu, lakini huwezi kuamini Joy pamoja na Happy wenyewe ni watata kinoma kama mama, wakawa wanamzingua huyu mama Maureen. Mbona mpaka mama Maureen ya kuamini unaambiwa. Na baadaye baba yake na huyu binti Kamsi akanaona huyu binti ananyatanyata hapa ndani, ametoka kwenye chumba cha kina Joy pamoja na Happy. Baba akaa anakuja kugundua kumbe binti yangu Kamsi naye pia anatumwa afanye mambo mabaya na mama yake Maureen. Huwezi kuamini baadaye mama Maureen akawa anawatimua kabisa Joy pamoja na Happy, kwamba Joy pamoja na Happy waondoke kabisa hapa mjengoni, anawafukuza kwamba watoto wana tabia mbaya kama mama yake Elsie, embu waondoke kabisa hapa mjengoni, mimi siwataki bana. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Basi huwezi kuamini baadaye mama yake na Joy pamoja na Happy akaa anarudi. Ile mama anaingia hapa chumbani, anashangaa vitu vimevurugika kinyama hapa ndani, yani vitu vimeharibiwa tu. Basi akaa anamuuliza Joy pamoja na Happy, kwa nini mmefanya hivi? Lakini Joy pamoja na Happy akaa anasema hapana, ni shangazi yetu Maureen ndiye ambaye amefanya hivi, amemtuma mtoto wake Kamsi aje kutuharibia hapa ndani. Da, huwezi kuamini dada Elsie akawa anaumia kinoma. Masaa akaendelea kusonga mbele. Hudada Elsie yeye ile gari kumbe alikodi na mpaka sasa hivi hajalipa pesa, anadaiwa takriban kama naira 200,000 hivi. Unaambiwa mwenye gari yake anakuja anapiga makelele kinoma. Na basi mdogo wake na Elsie udada Maureen yeye akaa anafurahia kinoma anavyoona mdogo wake anadaiwa. Yaani unaambiwa mdogo mtu Maureen yeye anafurahia tu kuona jinsi ambavyo dadake Elsie anadaiwa hii gari hajalipa, ili anakamata simu anamrekodi video. Siku zikaendelea kusonga mbele. Huwezi kuamini mshikaji mfungua mageti hapa mjengoni akawa anazungumza na huyu mama wa kasi. Huyu mshikaji wa kufungua mageti akawa anamwelekeza mama wa kasi kwamba Maureen amenilipa pesa, amesema niwatimue Joy pamoja na Happy hapa ndani, nikamate mabegi yao yote niwatupie kule nje kwenye geti. Na mimi nikafanya hivyo, nimekamata mabegi ya Happy pamoja na Joy nimewatupa hapo kule nje kwenye geti. Mpaka majira ya usiku Joy pamoja na Happy wamekaa huko nje ya geti wanateseka tu. Baadaye huwezi kuamini mama yake na Joy pamoja na Happy akawa anakuja kurejea. Huyu mama Elsie anakuja kugundua watoto wake wametupwa na wako nje ya geti, na aliyofanya hivi ni mdogo mtu Maureen. Huwezi kuamini Elsie akawa anakuja kwa Maureen akawa anamtandika. Unaambiwa leo Elsie alimpelekea vitasa Maureen. Basi wakawa wanakuja kujikuta wanagombana hapa ndani mpaka baadaye wanachoka, ile wawili wanaamua kutulia tu wenyewe, mtu na dada, unaambiwa manake wamegombana vya kutosha. Na baadaye ugomvi ukawa unaendelea kama kawaida na wamejifungia huku chumbani. Lucas anahitaji kuja kumtetea mke wake Maureen ili kuamlia wache ugomvi, anashindwa kuingia. Huwezi kuamini baadaye wakawa wanamuita mwanasheria, na mwanasheria baadaye akawa anakuja hapa mjengoni anakuja kuwapatanisha.
Kati ya Maureen pamoja na Elsie. Basi mama wa chakula, mama kanaeleza kwamba mimi naongea ukweli. Mimi nilitumwa na udada Maureen. Maureen alisema ya kwamba nimfukuze Joy pamoja na ule mtoto Happy, nikamwambia mlinzi awatoe nje ya geti. Kweli mimi nikafanya hivyo, lakini naomba msamaha. Huwezi kuamini mwanasheria akanasema, we mama mpishi hapa ndani, ondoka kwanza. We mama unasababisha ugomvi hapa ndani bila sababu. Basi akabakia dada Elsie pamoja na mdogo mtu Maureen, na huwezi kuamini Elsie akawa anaeleza kwamba unajua Maureen, ulikuwa unaniona mimi mkorofi, ila mimi si mkorofi. Maureen, wewe ulikuwa unanioneaga mimi tangu nilivyokuwa mtoto mdogo. Yaani Maureen, ulikuwaga unanionea mno mimi mdogo wako, lakini leo hiki ambacho umefanya umekosea. Yaani ugomvi wangu wa mimi na wewe umehamishia mpaka kwa watoto wangu, umewafukuza watoto wangu hapa ndani, umewatoa nje ya geti. Yaani mimi nasema sina hata haja ya kufanya mazishi ya baba yangu tena, na sina hata mpango wa kurithi tena mali za baba, maanake mimi nawapenda watoto wangu kuliko chochote. Yaani ambacho umefanya Maureen, umekuja kuwafukuza watoto wangu wakae nje ya geti mpaka usiku. Maureen, nakwambia kizito kusamee, ugomvi wetu umekuja kuhamishia mpaka kwa watoto. Yaani hapo Maureen umenikosea sana. Sasa mimi naondoka hapa mjengoni na kuachia urithi wa baba yangu wote, kila kitu utabeba we Maureen. Manake Maureen, ambacho umefanya kwa ajili ya familia yangu umekosea mno mdogo wangu Maureen. Basi huwezi kuamini dada Elsie akawa anaondoka. Da, basi ile mdogo mtu Maureen amekaa hapa mjengoni akiwa na mawazo tu. Kweli amekosea kuwafukuza wale watoto hapa mjengoni, Joy pamoja na Happy. Na mume wake na Maureen huyo mshikaji Lucas kakasirika kinoma, akawa anakuja hapa ndani anasema, sikia mke wangu, hiki ambacho umekifanya unakosea. Sasa nakamata kila kilichokuwa cha kwangu hapa ndani, mimi mwenyewe naondoka na kuacha. Maana yake ulichokifanya hapa mke wangu Maureen umekosea. Huwezi kuamini Maureen amebakia hapa mjengoni ili anawaza tu. Tayari dada yake Elsie ameshaondoka na mume wake Lucas pia naye pia ameshaondoka, amebaki peke yake. Basi Maureen akaa anakumbuka baba yake alikuwaga anamkanya dada Maureen, anamwambia Maureen, unajua hakikisha unamheshimu dada yako Elsie. Ukimheshimu dada yako Elsie, nyi wawili hamtakuwa mna ugomvi kati yenu. Na baba alikuwaga anampenda kweli huyu binti Maureen, pamoja na kumtetea pia na kumletea zawadi. Huwezi kuamini yote binti Maureen anakumbuka. Binti Maureen anaona kweli hapa nimekosea. Baba yangu alikuwa anasema ni mheshimu sana dada Elsie. Hiki nilichokifanya huwezi kuamini hapa nimekosea. Ile anajutia tu. Na huku upande wa pili kwa Elsie, Elsie huwezi kuamini amesharejea huko kwenye kibanda, yuko na mtoto wake Joy pamoja na Happiness. Ile akaa anawaambia watoto zangu, yani nyinyi ndio roho yangu. Yani mtu yote ule ambaye atawafanyia vibaya, mimi sitokubali kuvumilia. Na ndio maana nimeamua kumwachia mdogo wangu kama mali na kila kitu, lakini sio awafanyie tukio baya nyinyi watoto wangu. Huwezi kuamini mama pamoja na mtoto wakawa wanakumbatiana. Lakini mara ghafla baadaye, huwezi kuamini Maureen kweli naye pia akawa ameshajutia. Maureen anakuja kwa dada yake Elsie. Maureen anakuja kwa dada, anasema dada samani, dada mimi najua nimefanya makosa. Dada yangu Elsie, mimi ndio nilikuwa sababu ya ugomvi kila wakati pale ndani. Kwa hiyo dada yangu Elsie, mimi napiga magoti, naomba nisamee, nimekosea mno. Na kuanzia sasa hivi basi dada yangu mimi na hapa nitabadilika. Hebu twende tukafanye mazishi ya baba. Nimekosea mno dadangu. Kwa hiyo mimi naomba nisamee tu. Huwezi kuamini basi kweli dada Elsie pamoja na mdogo mtu Maureen wakawa wanakumbatiana na ile wanasameana. Na basi na hao watoto sasa hivi wanapendana kinoma. Yaani hizi familia mbili sasa hivi zinapendana kinoma, basi zinajikuta ile zinafurahia tu. Na baba hiki ndicho ambacho alikuwa anataka, hizi familia mbili za dada pamoja na mdogo mtu zimpe heshima ya mwisho baba, zikiwa zina furaha kinoma. Basi ndio hivyo tena, sasa hivi familia zimeshapatana, zinaburudika kinyama. Na basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako, niambie hapo chini, vipi, umeonaje huu mzigo wa filamu? Filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama filamu haikuwa ni unyama mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini ni chane. Dondosha komenti yako hapo chini, funguka. Vipi, hii filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa unyama ni mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys. Mwah.